Vadiriji, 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 Vadiriji! Mirembe ja Nyasaye, mirembe ja Cyrus. Bandu aba bakhumalile mwana weru bamali, lakini khori mwana weru khanili aboli Masai ka mwana mudiriji kakora tawe. Nitakuwa kwa ufupi, nataka kuongoza hii program ndio tuweze kumzika ndugu yangu mapema, lakini lazima tutampatia heshima yake. Sawa ama sio sawa? Tumpatie heshima, sio? Kwa haraka nimekuja na mke wangu Jacinta na kijana wangu pale Ethan ambaye alikuwa rafiki mkubwa sana wa CJ. Wiki moja kabla hajakufa, Ethan alimpigia Uncle CJ akamuuliza Uncle CJ, mbona sikuoni ukitingisha watu na wewe ni Mtiriki? CJ akamwambia hao wako kwa stage kama hii ni watoto. January, hii January tunaingia kwa hiyo stage na khulabasenekana, khulabatuya, khulabasena na tutakanyaga January. CJ was a very organized man, disciplined and a good time manager. He was peaceful, and therefore we're going to mourn him in a civilized way, cultured, with a lot of civility. But as my brother said, just allow us to mourn our brother. Allow us to mourn. At the very least, just allow us to mourn. CJ alikuwa ameniambia sasa tumepata mambo mingi na wewe na Khalidi tutakaa miaka ingine 33 tukitawala kama Watiriki. Na sasa wamechukuliwa. Jambo, kwa sababu watu wa serikali wako hapa, nimepata ripoti kutoka Nairobi. So mimi nimesimamia Nairobi na Bwana Mudavadi, Your Excellency, wewe unajua tulifanya kazi pamoja. Shamba ya Ruai ile CJ alinunua na jasho yake, watu wameanza kuvamia. Tafadhalini, tafadhalini tupatie heshima. Sasa nitawaita rafiki zake CJ, na ukipatiwa nafasi ya kuongea uongee kwa ufupi, kwa sababu tuko na watu wengi. The first speaker is General Oyai Deng Ajak from South Sudan. General Oyai, please come forward. You will be followed by Fred Amayo. Come forward. And that particular segment will be closed by Charles Werangai. So mukuje hapa. Usipokuwa hapa, nafasi yako.